Karibu Shining Star Heavenly Embassy. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye somo la leo. Leo tunaenda kupata somo kutoka Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 3. Nasoma kwa jina la Yesu. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikie, naye akulanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba sasa tupo kwenye mwaka wa kibali cha hali ya juu, kibali cha mafanikio, kibali cha kustawi, kibali cha kwa watu bora wa thamani ambao hawajawahi kushindwa kufanya jambo kwenye maisha yao. Inawezekana imefikia hatua kwamba umekuwa ni mtu ambaye umekata tamaa. Inawezekana imekuwa ni mtu ambaye kwamba kila unachopambania kwenye maisha yako kimekuwa kikigonga mwamba. Unataka biashara kubwa lakini bado unashindwa kupata. Unataka kuwa ni msanii mkubwa lakini bado. Unataka kufanya huduma ifike kwenye viwango na levels za juu, lakini kwa kila unachokuwa ukikifanya basi kimekuwa hakileti matokeo makubwa. Lakini leo kuna neno la ushindi, neno la mafanikio, neno ambalo ukilisimamia usiku wa leo, jioni ya leo au wakati kama huu, Mungu anaenda kutenda jambo kwenye maisha yako. Nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai anakwambia hivi kwamba nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Mungu akishakuahidi jambo lazima alitimize. Mungu akikwambia 1 kujumlisha 1 ni 2, hawezi akabadilisha akakwambia 3, 4, 5. Yeye amekwambia kwamba atalikuza jina lako na kukufanya uwe baraka. Na maana ndio maana kwenye maandiko anakwambiaje? Baraka ni bora kuliko pesa, kuliko dhahabu safi. Ukiwa na baraka utafanikiwa kila mahali. Ukiwa na baraka unatembea na jeshi ambalo linapinga jeshi la watu wa giza. Ukiwa na baraka, chochote utakachokifanya kitafanikiwa kirahisi. Ndio maana kwenye maisha yako pambana kutojitenga na baraka. Pambana kukaribisha maisha ya mafanikio na baraka kuandama. Pambana kuziacha njia mbaya ambazo zinakushusha thamani, zinakutengeneza uzidi kupoteza badala ya kupata. Najua ni kwa muda mrefu sana mambo ya kidunia yamekuwa yakikutawala. Inawezekana unaona mwanamke, unamwona mwanaume, unakuwa una tamaa ya tendo la ndoa. Au inawezekana unakuwa unatamani, kwa nini hata nsimuibie bosi wangu kazini, au nisianze biashara nikaanza kutapeli, au nikafanya jambo ambalo linadhalilisha maisha yangu lakini linalenga faida fulani. Nataka leo nikwambie kwamba baraka za Mungu zinatajirisha, baraka za Mungu zinastawisha. Ukimtegemea Mungu tu, uwe na imani, uhakikishe kwamba unafata njia za Mungu, maisha yako hayatoweza kupungukiwa hata siku moja. Ni kwa muda mrefu sana umekuwa kwamba unapambana, lakini yale matunda huyapati. Inawezekana unaenda sehemu nyingine ili upate mvuto na kibali cha kukuza jina lako, lakini bado maisha yako yamekuwa yakigonga mwamba. Lakini leo nataka nikwambie, ukisimamia neno hili, Mungu anaenda kufanya jambo kwenye maisha yako. Na leo ni siku yako ya kupata mafanikio, kutangaza jina lako na kuwa mtu bora na wa thamani. Na leo nataka nikutamkie kwamba Mungu ameshakubariki, hakuna wa kulaani. Leo utafanikiwa na kufanikiwa, utastawi kuliko kawaida. Kila chochote ulichokuwa unakihitaji utakipata kirahisi. Inawezekana ulikuwa unataka kuanzisha biashara, nenda ukaanzishe kwa sababu Mungu yuko upande wako. Inawezekana ulikuwa unataka mtu wa muhimu kwenye maisha yako, unataka mchumba, nenda, ameshaletwa kwenye maisha yako. Inawezekana ni kwa muda mrefu upate mtoto, leo nenda ukashiriki na mume wako, mke wako, utapata mtoto kirahisi. Chochote unachokihitaji leo nakutangazia. Inawezekana unataka upandishwe cheo, nenda utapata cheo na utapandishwa. Unataka kazi, nenda utapata kazi. Unataka kuanzisha biashara, nenda kaanzishe, itafanikiwa. Chochote kile ambacho kilikuwa kinashindikana, nataka nikwambie leo kafanye na utapata matokeo makubwa sana hapa duniani.
Nataka leo nikwambie kwamba Mungu ameshaingilia michakato yako. Mungu ameshaingilia kazi zako. God has already intervened in your situation. Mungu anaijua hali yako. Mungu ameshapitia mapito yako. Ameshachunguza na amekuona kwamba tunaokolewa kwa neema, sio kwa sheria, sio kwa ujanja wetu. Na leo Mungu amefanya jambo kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii. Na leo kila kitu unachokihitaji kinaenda kufanikiwa. Sasa baada ya hapo, tusome Isaya 10 mstari wa 27. Unasema hivi kwamba tena itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Sasa leo nataka amsha mafuta yako, amsha maji yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nabariki maji haya, nabariki mafuta haya. Yamegeuka sio maji ya kawaida, sio mafuta ya kawaida, yamekuwa ni maji ya nguvu za Mungu na mafuta ya nguvu za Mungu, mafuta ya upako na maji ya upako. Yatatenda kazi ya Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yanaenda kubadilisha vifungo, vinaenda kufunguliwa, giza linaenda kuondoka, matatizo yote yanayomsumbua mtu huyu yanaenda kuondoka, mizigo yao inaenda kuondoka begani mwake, nira yake shingoni mwake. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, baraka kwenye mafuta haya zimeshabadilisha mafuta haya. Sio mafuta ya kawaida, sio maji ya kawaida. Nenda ukatumie kwenye biashara yako, nenda ukatumie kwenye kazi yako, nenda ukatumie, kaoge, kanywe, kanawe, kanyweshe familia, kafungue, kamwagilie kila mahali kwenye mazingira yako. Nataka nikupe uhakika, Mungu anaenda kutenda jambo kwenye maisha yako. Kila chochote cha giza kilichotumwa, kitakachotumwa na kilichowahi kutengenezwa kwenye maisha yako kinaenda kuharibiwa. Kila kifungo chochote kilichofungwa kwenye maisha yako, nataka nitamke usiku wa leo, jioni ya leo na muda huu, kinaharibiwa. Vingine vitatapikwa, vingine vitatolewa kwa njia tofauti tofauti. Mungu ameshafungua milango, Mungu ameshakubariki, Mungu ameshakufanyia jambo leo. Nataka nikwambie, Mungu amekufungua kiuchumi, kibiashara, kimafanikio. Utafanikiwa, utastawi na kubarikiwa. Kila utakachokifanya kitafanikiwa. Utafanikiwa usiku, utafanikiwa mchana, utafanikiwa kila mahali. Nataka nikwambie, neno la Mungu limekwisha kuongoza, baraka za Mungu zimesha kuandama, utukufu wa Mungu uko juu yako. Nenda ukafanikiwe, nenda ukastawi, nenda ukawe mtu bora, nenda ukafanya mambo makubwa, na hata yale uliokuwa unashindwa kuyafanya kwa upako na kwa nguvu za Mungu hizi, kafanye, litafanikiwa mara mbili zaidi, litafanikiwa mara mia zaidi, utafanikiwa mara mia zaidi, utafanikiwa na kufanikiwa mara mia zaidi. In Jesus mighty name. Amen. Shalom watu wa Mungu, niwatakie siku njema. Mungu akawalinde. Amen.